Mimi niseme tunakushukuru, umekuwa ukinitetea japo hatuna uhusiano wa mke na mume, lakini umekuwa ukisimama kwa ajili yangu. Umekuwa ni kama mtetezi wangu, hasa katika sehemu ambazo nisizoweza kujitetea. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Lakini Ethan, mbona kama maisha yako kuna vitu ambavyo haviko sawa? Hujawahi kunihadisia kuhusiana na familia yako. Sikuiona katika harusi na siwezi kuiulizia sana kwa sababu haikuwa ndoa ambayo tulitaka sisi, ni ndoa ambayo ililazimishwa kwa matakwa ya watu.
Emily, sidhani kama hilo lina umuhimu sana kwa sasa. Mimi nadhani cha msingi sasa hivi ni kupumzisha akili yako na kusubiri kurudi kazini, na hilo nakuhakikishia nikiwa kama rafiki yako ama mtu ambaye tunaishi nyumba moja, tuchukulie hivyo. Lakini sitopenda kitu chochote kibaya kiweze kukufanyikia. Kwa hiyo tuanze kupambana kwanza na hilo. Hilo la familia yangu, ipo siku nitaweza kuwa na nguvu ya kuweza kukwambia. Kwa hiyo usijali.
Hivi Emily, mbona una aibu wewe? Ulikuwa unalilia hela kwa mama, tena unajilizaliza kabisa. Kumbe ulikuwa unataka hela kuja kumtoa huyu bwanako out. Eh? Mama akakupa nguo za kuuza na mikoba, si ndio? Kumbe hata hela ya kula mlikuwa hamna, ndio mnakuja hoteli ya kifahari ili muweze kukaa hapa kwenye mgahawa wa kifahari muweze kula. Unajua mimi nashangaa jamani, watu wengine hata aibu hawaoni. Watu wengine jamani wamekosa haya, sijui niseme kama kitu gani vile. Hivi Grace, unanitafuta nini lakini? Kwa nini unanipigia kelele? Ulishawahi kuniona mimi nakupigia kelele? Grace, mama yako alikwambia alinipa nguo? Alinipa pochi? Huyo mama yako ni mwenda wazimu kama ulivyokuwa wewe. Nisikilize nikwambie, leo sio siku nzuri. Kwa hiyo kaa na mimi mbali. Usifikiri kila wakati ulivyozoea kunitukana na kuninyoshea mdomo, na hapa utakuja kuninyoshea mdomo mbele ya bwanangu. Kaa na mimi mbali, tena mbali sana. Kwani nilichokisema uongo? Nilichokisema uongo? Mwangalie vile. Una nini wewe? Hela ulitoa wapi ya kukaa hapa katika huu mgahawa ule? Una pesa ya kula wewe? Mnaonekana tu maisha yenu ni ya shida. Mnaonekana mna shida wewe na huyo mume wako. Nakwambia na bado mtateseka mpaka dunia igeukie kiama. Hivi nisikilize wewe. Nilifurahi sana siku ambayo Justin alivyokuacha na ukaolewa na huyu. Ulifikiri kwamba sisi tuna pesa za kukuchezea eh? Eh? Tukupe mume fukara na bado tukupe pesa? Fanya mchezo na mimi. Endelea kufanya mchezo na mimi. Nakwambia tena. Endelea kufanya mchezo na mimi. Nitakumaliza. Umezoea kuninyang'anya kila kitu katika maisha yangu. Kila kitu. Na umezoea kunichezea vile unavyotaka wewe pamoja na mama yako. Umezoea kuyachezea maisha yangu. Sasa hivi sitoruhusu hata dakika moja mwanze kunichezea. Na hivyo vibao nilivyokupiga, nakwambia tena, mwambie mama yako ninakuja kwa ajili yake, na siku nitakapokuja hakuna mtu yeyote atakayeweza kunizuia.
Naomba twende nyumbani Emily, alafu punguza hasira. Tutayazungumza haya yote tukiwa nyumbani. Tafadhali.
Yaani kweli anasubutu kunizalilisha mimi? Siamini. Emily kunipiga mimi vibao tena mbele ya yule fukara bwana yake kwa kumwambia ukweli tu. Nakwambia tena, huyu Emily atanijua mimi ni nani? Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Kaniharibia siku yangu. Nilikuwa nimekuja nile saladi nzuri, lakini sasa siwezi. Nakaaje pale? Aibu. Wahudumu wanavyonitizama ni kama mtu ambaye nilichanganyikiwa. Emily, nitakulipiza.
Mkurugenzi, hukunipatia taarifa kama unarejea. Uliniambia kwamba unaenda kukaa ni kama kitu cha miezi 3, lakini mbona umerejea hata kabla mwezi hujaisha? Ni nini ambacho kimetokea? Ina maana wamekanseli tena? Hakuna chochote kinachoendelea kule?
Hivi unajisikia mambo ambayo unayoyazungumza?
Wewe ndio ambaye umenifanya mimi nikarejea hapa. Nilikukabidhi ofisi na kukupa taratibu za ofisi hii, lakini wewe hukuweza kuzifuatilia vizuri. Sasa umefanya nini? Eti Maki, ni nini ambacho umefanya? Mimi nilijua namwacha ofisini mtu mwenye akili timamu na ambaye atakayewaongoza wafanyakazi wote kwa haki na atakaye kaimu zile shughuli zote ambazo ninazozifanya. Lakini what did you do? Niko katika vikao huko natafutwa na kuambiwa nirejee hapa haraka.
Mkurugenzi, ni nani huyo ambaye aliyekutafuta na kukuambia kwamba urudi hapa ofisini? Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea hapa. Ni matatizo tu madogo madogo ya dharau za hapa na pale kutoka kwa yule binti ambaye alianza kazi juzi na nimemfukuza. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kingine ambacho kilichotokea. Hawa wengine wote nimewamanage vizuri. Ni nani huyu aliyekuambia kwamba uweze kurejea hapa? Na wewe mkurugenzi ukaacha shughuli zako na kuweza kurejea? Eh? Kweli unaacha shughuli zako unarejea hapa?
Mark, Mark, Mark. Nilishakuonya kuhusiana na hiyo tabia yako. Hiyo tabia nilikuambia sio tabia nzuri, kwa sababu ipo siku ambayo itakuja kukuletea matatizo, na bado unasema kwamba kulikuwa na dharau. Mark, jambo lilolifanya na yule binti Emily sio jambo ambalo ni zuri, ni jambo ambalo litakuharibia kila kitu katika maisha yako. Nikwambie tu, kuanzia sasa hivi umesimamishwa kazi, na mimi aliyeniagiza hapa ni bosi wangu mwenye hii kampuni, hataki kukuona kazini.
Bosi mwenye hii kampuni, nikuulize hivi, wewe Colin, unasikiliza maneno ya shushushu tu, maneno ya shushushu eh? Una uhakika gani kwamba mimi nimefanya labda jambo baya? Kuna yoyote mwenye video ama kithibitisho chochote? Nikwambie tu wewe Colin, wacha kusindikizwa na hisia zako ukafanya yoyote ambayo unayoyataka, ama na wewe unamtaka huyo binti. Si useme tu mimi nitakuelewa, kuliko kusema kwamba eti mimi kuanzia sasa hivi sitakiwi kuonekana kazini, natakiwa niende wapi? Unajua nyinyi mtakuja kunilipa ghali eh?
Hebu nisikilize Mark, tusibishane kama watoto wadogo. Unachotakiwa wewe ni kukabidhi kila kitu na kuondoka katika hii kampuni. Barua, kila kitu tayari kimeshaandaliwa na HR, utakwenda kuchukua. Utaitwa kazini pale tu utakapohitajika, lakini kama una mwanasheria mzuri unaweza kumwita na akakutetea. Mimi nimepewa taarifa kutoka juu. Wacha kubaka vitoto vidogo, wacha kubaka wafanyakazi wako, wacha kuwataka kimahusiano wafanyakazi kwa nguvu. Unanisikia vizuri Mark?
Nakwambia mwambie huyo aliyetoa mamlaka ajiandae kunilipa gharama. Hawezi kunitoa katika hii ofisi kwa ajili ya kusikiliza umbea. Sasa nitadili na hii ofisi, itanilipa mamilioni ya pesa na sitolala mpaka nipate hizo pesa.
Agata, naomba uniletee chai, manake hii siku haijakuwa nzuri kabisa hata kidogo. Halafu Agata, nilishakwambia chochote kinachotokea ofisini uweze kunipatia taarifa. Mambo yanatokea hapa mpaka napigiwa na bosi wa juu, wakati nyinyi wafanyakazi mko hapa na wewe uko karibu kabisa na Maki, unashindwa kuniambia chochote kinachoendelea hapa. Maana yake nini Agata? Kuna maana gani ya kuwa sekretari wa mkurugenzi? Kuna maana gani?
Bosi, kwa kweli mimi sijui ni nini ambacho kimetokea. Unaniacha njia panda. Mimi nimekuwa nafanya kazi ambazo ninazohitajika kufanya, lakini sio kazi za mtu binafsi, bosi wangu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ni tatizo gani ambalo limetokea, mimi naona tu mambo yako sawa na kila mtu anaendelea vizuri na kazi yake hapa ofisini. Sasa sijui ni nini ambacho kimetokea. Yawezekana labda sikukiona kwa macho, labda ungeniambia ningeweza kujua ni nini kilichotokea.
Kama huna unalolijua, basi nenda kaniletee chai mimi tafadhali.
Sawa bosi. Oh, jamani bosi, afadhali hata nimekutana na wewe bosi. Unajua yani leo siku yangu haijakwenda vizuri hata kidogo, mambo yalikuwa shaka la bagala, lakini bosi nishakutana na wewe, basi najiona kama nitapona vile. Bosi, vipi? Eh? Nikakupe mtima wa moyo, nikakupe kumoyo. Bosi vipi? Mbona hivyo? Mbona unaonekana una hasira bosi wangu? Unajua bosi wa ukicheka na mimi nacheka. Sasa ukinuna bosi na mimi nitanuna. Na mimi unaniona tena vile nilivyonuna siku mbaya.
Hivi wacha kunichuria churia bosi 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 nini? Hebu ongea vizuri wewe. Bosi wake nani? Sikiliza nikwambie wewe.
Wacha kunitia nuksi. Niache mimi, nina shughuli zangu, nilikuwa naingia kwenye gari niweze kuondoka. Bosi, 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 bosi. Nini bwana? Umesikia wewe? Nenda na shughuli zako, hata lifti sikupi. Utaenda kule ulikokujia. Mimi hata sitaki kujua. Umenisikia vizuri wewe? Tena uache kuniita bosi, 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 bosi. Taka tu pesa zangu. Mbarara jike wewe.
Jamani, naota ama macho yangu? Hivyo wewe kweli Maki leo wakunitukana hivyo mimi? Maki, bosi bosi wangu. Nani kakuuzi jamani? Sikiliza nikwambie bosi, nitaenda kukupa vitu vizuri wewe. Migandisho, migandisho, migandisho iliyoganda. Nakwambia bosi. Nini tena shida jamani? Watu tusikae kwa amani jamani, wanamuuzi bosi wangu we. Niambie basi bosi, niweze kubeba matatizo yako. Unajua bosi hatakiwi kukaa na shida kifuani. Bosi tunatakiwa tumsaidie. Basi hata utonipa pesa. Bosi tutaenda tutaenjoy. Utalipia tu huduma na gharama zote. Mimi mwenyewe nina hasira hata ziweze kushuka.
Aliyekuambia mimi nanunua watu waliooza waliododeana ni nani? Hebu sikiliza nikwambie wewe. Nenda kwa suna kabwana kako wewe. Kale kababako kametunisha mashavu kila muda wote, kametunisha mashavu akana furaha. Nenda kakae na kabwana kako kale wewe. Wacha kunisumbua. Basi basi basi. Nyinyi wenyewe ndo nuksi ya maisha yangu, ndo anguko la maisha yangu. Alafu unakuja unaniita hapa bosi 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 bosi. Pumbavu kabisa. Unataka kuniuzia nini? Vitu vyenyewe vimeshaoza kitambo hivyo. Hebu nenda bwana.
Hebu nenda huko mwenyewe. Bosi gani wewe bwana? Ulikuwa unanuka mdomo ukutema tu, tulikuwa tunakuvumilia. Vitu vimenuka, vimenuka. Unakula kila siku, leo unasema vitu vimenuka. Nenda bwana wewe na miwani yako kama kobe. Mimi mwenyewe sitaki hata, nilikuwa nakutania tu. Bosi utakuwa wewe bwana. Mabosi hawanaga midomo wala longolongo kama wewe. We mwenda wazimu tu. Na ujue kusafisha hilo domo lako. Mwangalie kwanza. Ukiongea tunakuvumilia hapa alafu nataka kujidai. Tukikuita mabosi tu ngoma, yani unataka ufurahi. Mtoto mzuri anakuita bosi unaleta jeuri. Mwangalie vile. Kobe punda wewe. Tena ngoja niende zangu. Mdogo wangu, sina taarifa nzuri kwako. Taarifa nilizokuwa nazo ni mbaya sana. Usitaki kuniambia Miriam amekufa. Hapana mdogo wangu, Miriam hajafa. Lakini tatizo lililopo ni kwamba hatujui Miriam yuko wapi. Ni nani ambaye amemchukua? Ametoweka hapa hospitalini ghafla. Miriam ametoweka hospitalini? Amewezaje kutoweka hospitalini wakati Miriam alikuwa hawezi kutembea? Na hali yake ile, atakuwa ameenda wapi? Ni nani ambaye amemchukua Miriam? Ina maana hospitali hii kubwa hivi jamani, kweli haijajua Miriam ni wapi ambapo alipo? Ama kuna kitu, kuna mpango ambao umepangwa mimi siujui? Kwa sababu haiwezekani. Sasa yule mama wa watu ameenda wapi? Na mmefikia wapi? Mdogo wangu, hapo ndo panaponipa mashaka. Kwa kweli mimi sielewi aliondokaje hapa wakati alikuwa hawezi kutembea hata kidogo. Lakini pia kinachonipa shida ni kwamba kwa kweli hata ile printi ya kamera hazionyeshi kwamba kuna mtu aliingia katika chumba chake. Lakini tumefuatilia kipindi cha nyuma, kuna watu walikuwa wanakuja na kumchungulia, lakini walikuwa hawaonekani sura. Kwa hiyo bado tunafanyia uchunguzi. Miriam hawezi kutoka hospitali mwenyewe. Mimi na wewe tunalijua hilo. Lazima kuna mtu atakuwa amekuwa na mpango wa kumteka. Unajua, tokea uliponiambia kwamba ana ndugu, hapo kulianza kuwa na changamoto, kwa sababu Miriam hajawahi kuniambia kwamba ana ndugu. Na hata siku zile nilivyomuuliza aliniambia hana ndugu wa kuweza kumsaidia. Yeye alitelekezwaga na mama yake kando ya mto, akasaidiwa na mtu. Sasa ninapata mashaka sana na hao watu waliokuwa wanakuja kumtizama hospitalini. Hata mimi nililiwaza hilo, na ndio maana nimezitoa taarifa zote kwa polisi. Wanazifanyia kazi na kwa kweli wanamtafuta. Simu yako tu ilikuwa kidogo haipatikani, ndipo nilikuwa nataka nikutaarifu. Na kama utapata taarifa zozote ama kuna mtu yoyote ambaye unamuhisi, tafadhali usiache kutuambia, kwa sababu ni taarifa muhimu. Haitoweka pia vizuri hii hospitali yetu. Emily, nisamehe, nimeshindwa kumlinda Miriam. Sio kosa lako Renata, ulinisaidia kama mdogo wako. Kwa hiyo usijali, ngoja tuendelee kumtafuta na mimi niendelee kufikiria Ni nani ambaye anaweza kuwa nyuma ya hili?
Naombeni maji ya kunywa niweze kunywa.